Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Jambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Jina langu ni Prince Emma na hii leo tupo katika tukio maalum ambalo limefanyikia maeneo haya ya Makundusi, shule ya sekondari Makundusi wilayani Serengeti, ikiwa ni siku maalum ya watoto Afrika ambapo tumeidhinisha maeneo haya. Kama tunavyoendelea, tunaendelea kupata burudani kadha wa kadha kutoka kwa watoto huku wakiendelea kuburudika na kufurahia siku yao. Bila kuwasahau wadau wakubwa Hope for Girls and Women Tanzania ambao wanahakikisha kuwa mtoto anapata ulinzi na kutokomeza ukatili dhidi yake. Nachokuasa, endelea kufuatia Serengeti TV na serengetitv.com ili kupata matukio yatakayojiri katika viwanja hivi vya shule ya Makundusi ambapo tukio hili limefanyika la kiwilaya wilayani Serengeti. Mimi ni Prince Emma, twende pamoja.
Ukatili dhidi yake, jiandae, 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 hesabiwa. Tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae, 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 hesabiwa.
Siku ya mtoto wa Afrika ambayo tunaiadhimisha kila mwaka ifikapo tarehe 16 mwezi wa 6. Tunaadhimisha siku hii ikiwa ni kumbukumbu ya watoto ambao walijeruhiwa na wengine kuuawa huko nchini Afrika Kusini mnamo mwaka 1976, ambapo watoto hao waliuawa wakiwa wanaandamana wakidai haki zao. Lakini kupitia sherehe hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tukiadhimisha ikiwa tunahitaji kuendelea kuwakumbusha watoto wetu umuhimu wa kujua haki zao, lakini vile vile kuweza kujua haki zao, naamini kujua wajibu wao kama watoto. Lakini vile vile kupitia sherehe hii tunaikumbusha jamii pamoja na wazazi kwa ujumla kuweza kujua wajibu wao katika familia kuhusu malezi na matunzo ya watoto, kuhakikisha watoto hawafanyiwi vitendo vya ukatili, wanawatunza, wanawapatia mahitaji yao ya msingi na kuhakikisha hawaingii katika vishawishi vyovyote ambavyo vinaweza kuwapelekea kufanyiwa vitendo vya ukatili. Sisi wote ni mashahidi, tunaona kwamba watoto wengi wanafanyiwa sana vitendo vya ukatili, wengine wanafanyiwa vitendo vya ukatili hata katika majumba yetu, wanafanyiwa vitendo vya ukatili na watu ambao tunaishi nao majumbani kwetu. Kwa hiyo kupitia sherehe hii tunakuwa tunakumbushana kwamba wazazi na jamii yote kwa ujumla tunatakiwa kuwalinda watoto, tunatakiwa kuwatunza ili mwisho wa siku waweze kufikia malengo yao.
Warasimu wenyewe ambao ni wanafunzi wamefikisha mawazo yao, maoni yao na vilio vyao mbele yetu sisi kama viongozi na kama wazazi wao. Vijana waliotoka sasa hivi hapa wamesema kuna ukeketaji mkubwa unaotisha, lakini pia wamethibitisha kwamba kuna ubakaji. Hilo nadhani siongei mimi, ni wao wamesema hivyo. Sasa kwa nini wanasema hivyo? Maana yake wanatendewa, lakini sisi wanatuamini na wanaweza sasa kutueleza hilo ili tuweze kulisimamia. Ninaamini ulinzi upo, lakini pia ukatili upo.
Sasa kilio chao, tuimarishe ulinzi na tutokomeze huo ukatili. Ubakaji na ukeketaji ni ukatili mbaya sana.
Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu 2022 inasema tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa kupitia kauli mbiu hii tunaomba wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuendelea kuimarisha ulinzi wa mtoto na kuhakikisha analindwa dhidi ya vitendo vyote vya ukatili. Pia inapofika wakati wa sensa ya watu na makazi, na sisi pia tunahesabiwa.
Watoto hao wanaposema sio kwamba wanasema vitu ambavyo havipo, vipo. Watoto wanafanyiwa ukatili wa hali ya juu. Wengine ukeketaji tunajua unafanyika kwa siri sana, kwa sababu kama serikali tulishalikataza jambo hilo. Lakini tunajua watoto wanafanyiwa ubakaji, watoto wanaozwa ndoa za utotoni na mambo mengine mengi mengi ya kiukatili. Nitoe wito na rai kwa wananchi kupitia hadhara hii kwamba tuwapende watoto wetu. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, sivyo? Watoto wote wana haki sawa, hata kama ni wa mwenzako anastahili kama ambavyo ungependa mtoto wako apate stahili hiyo. Kwa hivyo niwaombe sana wazazi wenzangu, walezi wenzangu, tuwalinde watoto kama ambavyo kauli mbiu ya leo inavyosema, tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Leo tunaadhimisha siku hii dunia nzima. Kauli mbiu hii ni ya dunia nzima, japo sisi tumeongezea ya kwetu ya kuhesabiwa, lakini tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi ya mtoto. Hii yote ni kauli ambayo kwa mwaka huu wa 2022 dunia nzima inaadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, mtoto ametafsiriwa kuwa ni mtu yeyote mwenye chini ya umri wa miaka 18. Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Mtoto, Convention on Rights of the Child ya mwaka 1989 unamtambua mtoto kwamba ni mtu yeyote ambaye hajafikisha umri wa miaka 18. Tumekusanyika hapa viongozi na wananchi kwa lengo la kukumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto kama nilivyosema hapo awali, ambao waliuawa siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 76. Kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya mwaka huu kama nilivyosema hapo awali, tuimarishe ulinzi wa mtoto, tutokomeze ukatili dhidi ya mtoto na tujiandae kuhesabiwa. Kauli mbiu hii inatuelekeza kuimarisha ulinzi wa mtoto na kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi yake. Ni haki ya kila mtoto alindwe kutokana na vitendo vyote nilivyovitaja hapo awali. Kila mtoto anufaike na mfumo bora uliowekwa wa kuzuia uhalifu, na kila mtoto alindwe dhidi ya madhara ya vita, majanga na masuala yote yanayowahusu watoto. Ndugu wananchi, watoto wengi wamekuwa wahanga wa vitendo vya ukatili ikiwemo ubakaji, ukeketaji, ndoa za utotoni, kukatishwa masomo, vipigo na vinginevyo. Lakini serikali imekuwa ikipambana kwa njia mbalimbali ili kuhakikisha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto vinakomeshwa. Wale wanaohusika katika kufanya vitendo hivi wamekuwa wakichukuliwa hatua za kisheria mara tu wanapobainika. Pia zimeundwa kamati mbalimbali za ulinzi wa wanawake na watoto katika ngazi za vijiji vyote. Kamati hizi zimekuwa zikisaidia katika utoaji wa taarifa ya vitendo vya ukatili ili hatua za kisheria zichukuliwe. Nitoe wito kwa wananchi wote, tunapobaini mara mtoto anapofanyiwa ukatili wa kijinsia au ukatili wowote dhidi ya watoto, tutoe taarifa kupitia kamati zetu hizo. Lakini kuna madawati ya jinsia ya ukatili wa kijinsia, madawati yapo, tumeona wawakilishi wamejitambulisha hapa, lakini tunao wadau mbalimbali. Hope for Girls wanafanya kazi hiyo na wengine wote. Tutoe taarifa kwa vitendo wanavyofanyiwa watoto ili serikali iweze kuchukua hatua na wale wanaobainika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Ni jukumu la jamii kwa ujumla kuhakikisha ulinzi wa mtoto kuanzia nyumbani, njiani anapoenda shule, Anapokuwa shuleni na mahali popote, mtoto anakuwa salama. Ndugu wananchi, katika kuimarisha ulinzi wa mtoto na kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi yake, hatuna budi kuwajengea uwezo watoto wetu kwa kujiamini, kutohofia kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili dhidi yao, kutokubali kushawishiwa na watu ambao mwisho wa siku huwafanyia vitendo vya ukatili. Pia kwa watoto wanaokwenda shule mbali umbali mrefu, wahakikishe wanatembea kwa makundi ili kuepuka vitendo vya ukatili dhidi yao. Napenda kuchukua nafasi hii ili kuwashukuru kwa mara nyingine tena kwa kuacha shughuli zenu na kuja kushiriki nasi katika maadhimisho haya muhimu ya mtoto wa Afrika kwa mwaka huu wa 2022. Zingatieni utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa katika maadhimisho hayo, na niwatakie kila laheri na Mungu awabariki. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Neema Paulo, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Leo tarehe 16 mwezi wa 6 tumeadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Siku hii tunaiadhimisha kila mwaka kwa ajili ya kuwakumbuka watoto ambao walifariki na wengine walijeruhiwa mwaka 1976 ambapo walikuwa wakiandamana huko nchini Afrika ya Kusini wakipambania haki zao ikiwemo haki ya elimu. Kupitia sherehe hii sisi kama wana Serengeti tunaitumia sherehe hii kwa ajili ya kuendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa haki za mtoto, hasa mtoto wa kike, kwa sababu tumeona kwa kiasi kubwa watoto wamekuwa wakifanyiwa vitendo vingi vya ukatili, na wanaofanya vitendo hivi vya ukatili tunakuta ni watu ambao tunaishi nao katika jamii zetu. Kwa hiyo kupitia siku hii ya leo na kupitia kauli mbiu ya mwaka huu ambayo imesisitiza kuhusu kuimarisha ulinzi na kumtunza watoto ili waweze kufikia malengo yao, tunazidi kuwahamasisha wazazi pamoja na jamii nzima kwa ujumla kuwalinda watoto, kuwatunza na kuhakikisha wanawapatia mahitaji yao yote ya msingi kufikia malengo yao ambayo wameyapanga. Na wote tunajua kwamba watoto ndio taifa la kesho. Watakapokuwa katika mazingira mabaya, watakapoishi katika mazingira magumu ya kufanyiwa vitendo vya ukatili, tunatengeneza taifa la kesho ambalo sio zuri na hatutakuwa na kizazi bora huko mbeleni.
Kwa hiyo naitwa Daniel Misoji kutoka shirika la Hope for Girls and Women Tanzania. Ni shirika ambalo linahusika na kupambana na ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Serengeti, makao makuu ndio yalipo katika mtaa wa Misitu. Tuna nyumba salama mbili ambayo moja ni ipo Serengeti na nyingine iko Butiama, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Katika siku hii ya mtoto wa Afrika leo hii, kama kauli mbiu ya siku hii ya leo kwamba tuimarishe ulinzi kwa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake. Nipende tu kutoa wito kwenye jamii kwamba tumlinde mtoto. Mtoto ndio taifa la kesho. Mtoto ndio taifa la kesho la Tanzania. Usipomtendea mtoto haki, taifa la kesho halitakuwa na haki. Usipoweza kumsomesha mtoto, taifa la kesho litakuwa ni la watu mambumbumbu. Usipoweza kumsomesha mtoto, mtoto akawa na elimu, jamii ya kesho itakuwa ni mbumbumbu na haitakuwa na maendeleo. Nitoe wito kwa wazazi kwamba kuwajali watoto wa kike kama jinsi wanavyowajali watoto wa kiume. Katika wilaya ya Serengeti na Mara kwa ujumla wake, tuna kawaida ya kutowajali watoto wa kike na kuwadharau na kuwaona kwamba si kitu na tukathaminisha na ng'ombe. Katika mwaka huu ni mwaka wa ukeketaji. Kwa hiyo wengi sana wanategemea kuwakeketa ili waozeshe watoto. Nitoe wito kwamba usikekete mtoto wako, msomeshe mtoto wako ili akusaidie baadaye. Ng'ombe utakazozipata sasa hivi zitaisha, lakini elimu utakayotoa kwa mtoto wako haitaisha. Atakulea, atakutunza mpaka utakapokufa, maana yeye ndio mtoto wako, ndio taifa la kesho. Lakini ng'ombe ni kitu ambacho kinakufa, kinaendana na mazingira na hali ya hewa, lakini mtoto hawezi kuendana na hali ya hewa na mazingira. Kwa ninatoa wito kwamba mtoto wa kike ni mtoto kama mtoto wa kiume, mpatie haki zake, mpe huduma zote zinazomstahili.
Majina naitwa Florida Johnson Nyamongo, Natokea shirika la Hope iliyopo Mugumu Serengeti mkoani Mara. Niko hapa leo siku ya mtoto wa Afrika tarehe 16 mwezi wa 6 2022. Siku hii tunaiazimisha tukikumbuka watoto wenzetu walivyoteswa na kuuawa huko Soweto. Watoto wengi walikufa kwa ajili ya kudai uhuru, na chanzo cha kudai uhuru walikuwa wanatetea haki zao za msingi. Naomba serikali itusaidie watoto, itulinde dhidi ya ukatili wowote wa kijinsia, lakini pia ituandae kisaikolojia kuhesabiwa, kwa sababu ni mwaka wa kuhesabu watu. Watu wote wanatakiwa wawe tayari kisaikolojia, lakini pia wawe tayari kimwili. Sio kwamba watu wanahesabiwa wengine wamekatiliwa kisaikolojia hawako sawa. Kwa hiyo tunaomba ulinzi wa kutosha kutoka kwa serikali, walinde watoto dhidi ya ukatili wa aina yoyote ile.
Jina naitwa Robi Nyamuganda, ni mzazi wa mtoto Fausta Mang'era katika kijiji cha Makundusi. Tumesherehekea hapa sikukuu ya mtoto wa Afrika katika kijiji cha Makundusi. Naombeni wazazi wote, karibuni tusherekee watoto wa Afrika. Wito wangu kwa wazazi, naombeni wazazi wote tushirikiane kuwalea watoto, kuwatunza vyema.
Jina naitwa Mama Sharo, ni mkazi wa kijiji cha Makundusi. Kwa siku ya leo tumesherekea sikukuu ya mtoto wa Afrika kutoka kijiji cha Makundusi. Kwa hiyo nilikuwa naomba wazazi wenzangu tujiunge kulinda watoto, tuwaepushe na tuwalinde na kuwatunza.
Ukatili dhidi yake, jiandae, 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 hesabiwa. Tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae, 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 hesabiwa.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.